Ya Ilahi ya Wahidi, mbele yako nasimama, kwenye safu kuabudi, kwa hofu na taadhima. Nipe yangu makusudi, kutanabahisha umma, zama zazidi kuzama, vipi Yesu hajarudi? Vipi Isa hajarudi? Na zama zinazozama, muliojipa weledi, jibuni kwa taaluma. Kunyamaza hakufidi, mila zenu zimekwama, zama zazidi kuzama, vipi Yesu hajarudi? Vipi Isa hajarudi? Na zimetimu alama azosema Muhammadi sallallahu wasallama, aje kama mujadidi kuja kurudisha mema, zama zazidi kuzama, vipi Yesu hajarudi? Vipi Isa hajarudi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibuni ndugu watazamaji katika vipindi vyetu hivi vinavyohusu mada mbalimbali zinazohusu dini. Na leo tuko mbele yenu kuwaelezeni mada husika hapa leo ambayo watu wengi wanajiuliza kuhusu mada kama hii. Na mada hapa iliyoko mezani kwetu ni mada inayozungumziwa kafara ya Yesu. Na mara nyingi tunavoleta mada kama hii kwenu, waga tunakuaga na wahadhiri wetu kama mnavyowaona, hawa ndio wataalamu ambao wanaweza kutuchambulia hizi mada wakatueleza kimakini, na wale wenye kujiuliza maswali wakapata majibu. Pia hizi mada tunavyozizungumzia waga tunazipanua kwa kina zaidi ili kusaidia watu waweze kuelewa nini hasa tunazungumzia. Kwa mfano tunavyosema kafara ya Yesu, neno kafara lina maana ipi katika maandiko ili watu wapate kujua zaidi?
Neno kafara sawa na maandiko linamaanisha kuwa mtu ni ile hali ya mtu kutoa sadaka kutokana na tukio maalum. Hivyo tunapolizungumzia kwa upande wa hii kafara ya Yesu, tunaeleza ya kuwa haliwezi likaleta maana ama likaleta msingi hasa, kwa sababu haiwezekani sawa na kanuni aliyotuwekea Mwenyezi Mungu ya kuwa mtu ajitoe ama mtu afe au apate adhabu ama apate dhira lolote kutokana na makosa ama kosa lililofanywa na mtu mwingine kinyume na yeye husika. Kwa mujibu wa Biblia, tukiangalia katika Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 16 unatuhakikishia na kututhibitishia ya kuwa ni kweli kabisa haiwezekani mtu kuweza kupata dhira fulani kwa sababu ya kosa ama hatia iliyofanywa na mwingine. Inasema ya kuwa mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto pia haiwezekani wauawe kwa ajili ya baba zao. Nini inachomaanisha? Inachomaanisha ni kwamba mtu yeyote kosa atakalolifanya kosa hilo Mwenyezi Mungu atalihesabu ya kuwa yeye mwenyewe ndiye atakayekuwa apate adhabu, na wala si mtu mwingine ambaye hakufanya kosa hilo ndiyo apate adhabu. Hivyo kutokana na msingi huo unatuhakikishia kwamba Yesu Kristo hakufa msalabani kwa ajili ya kuwa ajitoe kafara ili watu wengine waweze kusalimika, ama sisi makosa yetu iwe ameyabeba yeye. Hii haiwezi ikatuletea maana. Na pia vile vile tunapoangalia juu ya imani hii namna ilivyokuja, inaonekana kwamba inaelezwa imetokana na lile kosa alilolifanya Nabii Adamu alayhi salam, sawa na uelewa wa hao wenye kuwa na imani hiyo. Ingawa sisi hatuamini na hatukubali kwamba nabii wa Mwenyezi Mungu inawezekana ya kwamba afanye kosa, hii haipo katika misingi hasa na kanuni za Mwenyezi Mungu juu ya mitume wake, kwani huwa anawalinda mitume wake na makosa ama hatia za namna mbalimbali. Na kosa lenyewe inaelezwa ni kutokana na lile tendo la kuonekana Mwenyezi Mungu amemwambia Adamu, kaa katika ardhi hii, kaa katika bustani hii na kula vitu vyote unavyoviona hapa, lakini mti wa katikati usile. Basi inaelezwa ya kuwa Nabii Adamu baada ya kula ule mti wa katikati matunda yake, ndipo hapo alipokuwa ameonekana amefanya dhambi ama amefanya kosa, na kutoka hapo ikatoka sasa adhabu sawa na maelezo. Adhabu hii ikaja ikamgusa Adamu na ikamgusa shetani ama nyoka, sawa na mujibu wa Biblia amemuita nyoka, na pia ikamgusa mwanamke ambaye kwa zama zile inaelezwa ni Hawa. Baada ya kuguswa na hizo adhabu, ikaanza kutolewa hukumu. Akaambiwa, nyoka utapondwa kichwa chako na mwanadamu atakapokuona mahala popote, na wewe mwanamke utazaa kwa uchungu, pia wewe mwanaume utakula kwa jasho yako. Alkadhalika vile vile nyoka na yeye ikasemwa atakapomuona mwanadamu mahala popote atamponda kisigino chake, ikiwa na maana ya kung'atwa na nyoka. Sasa tukirejea katika madhumuni ya hawa wanaokuwa na imani hii ama itikadi hii, inaonekana kwamba nyoka hangeweza kuwa na sumu ya kumdhuru mwanadamu endapo Adamu hangefanya lile wanalolihesabu kwamba ni kosa. Hiyo moja. Lakini pili, haingewezekana mwanamke kuzaa kwa uchungu pasi na lile wanalolihesabu kwamba ni kosa ambalo amelifanya Nabii Adamu alayhi salam. Tatu, mwanamume ahangeweza kula kwa kutumia nguvu zake, yani kwa jasho lake, isipokuwa ni kutokana na lile kosa alilolifanya Nabii Adamu alayhi salam. Hii kimsingi inakuwa haikubaliki, kwa sababu Mwenyezi Mungu pale alipotuumba na hata kabla ya kutuumba alikwisha andaa mazingira mbalimbali sawa na kanuni yake aliyoiweka, namna gani mwanadamu atakula, namna gani mwanadamu atapatikana duniani, namna gani viumbe mbalimbali vitapatikana na vyakula vyao vitapatikana. Hivyo ndiyo maana tukiangalia hata hicho kitabu chenyewe cha Biblia kinakataa itikadi hii ama imani hii. Tukiangalia vile vile katika maandiko mengine kwenye Ezekieli 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inaelezwa ya kuwa mtu aliyefanya kosa ndiye huyo huyo atakayekuwa anaadhibiwa juu ya kosa lake. Imetumika lugha ya kusema kwamba mtu aliyefanya dhambi au hatia fulani atakufa kwa dhambi yake hiyo aliyoifanya.
Ikimaanisha ya kuwa vile vile mtu aliyefanya wema, maana yake ataendelea kuwa hai kutokana na wema wake huo aliyoufanya. Uhai gani na kifo gani? Kifo kinachoelezwa cha yeye kwamba atakufa, maana yake ni kwamba atakufa kile kifo cha kiroho. Kafara au ile dhana ya kusema mtu anaweza kufa kwa ajili ya wengine, yaani kwa ajili ya kunusuru dhambi za wengine, inakuwa inakataa. Tukiangalia katika Ezekieli 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli, mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Maana yake ni kwamba haiwezekani kula anakula mtu mwingine, alafu wewe ukahisi unashiba wewe. Mtu anayekula kitu kinachosababisha ganzi katika meno ndiye huyo huyo atakayepatwa na ganzi ya meno. Sasa inapokuwa inasemwa kwamba Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya kutuokoa katika dhambi sisi wanadamu wengine wote, ile dhambi ya kurithi, wanaeleza hivyo, ya Adamu na Hawa, wanachomaanisha inakuwa kana kwamba ni sawa na kusema watu wote mnahisi njaa, halafu mmoja anatoka anasema mimi ninakula chakula, alafu nyinyi nyote mtashiba. Ni kitu ambacho hakiingii akilini. Alkadhalika, tujiulize pia swali jingine, kama hiyo kafara itakuwa inatuletea faida, hivi leo wanawake hawazai kwa uchungu? Mwanaume hali kwa kufanya juhudi ya kutumia nguvu zake? Nyoka pale inapoonekana anaweza kutuletea madhara, pengine kwa mfano amekuja mazingira ya nyumbani, hauwezi kumuua. Au nyoka anapohisi kitu hiki kinataka kuniletea dhara, hawatung'ati. Sasa kama hivi vitu vyote vinapatikana, mwanamke anazaa kwa uchungu, mwanadamu hawezi kupata kula isipokuwa inabidi afanye juhudi ya kuhangaika huku na huko, na huenda pengine hata hiyo juhudi yake anaweza akaifanya na chakula asiweze kupata. Na wanawake bado wanaendelea kupata uchungu wa kuzaa. Nini sasa kinachotuletea faida katika kafara? Maana kwa mambo haya yanayoonekana bado yanaendelea, ilitakiwa iwe jibu tosha kabisa kwamba kitu hiki kinaaminiwa tu, lakini hasa hakina misingi iliyo ya kweli na ya dhati mbele ya Mwenyezi Mungu wetu Subhanahu wa Ta'ala.
Asante kwa jibu lako mhadhiri wetu. Hivi inawezekana mtu kufa kwa ajili ya kubeba dhambi ya watu wengine?
Asante sana kwa swali zuri ambalo ni kweli watu wengi huwa wanajiuliza au wanafikiri kwamba inawezekana mtu kufa kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Lakini sawa na maandiko ya Biblia, mawazo kama haya inayakataa kabisa, kwamba hakuna uwezekano mtu afanye dhambi alafu dhambi ile ije isamehewe kwa kufa mtu fulani. Itikadi hii tunaweza kusema ni itikadi ambayo Mwenyezi Mungu hajafundisha kwa nabii yoyote kwamba Amemleta nabii, alafu yule nabii apate ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba ili niwasamehe dhambi zao watu wako, yani watu ambao nimekupa wakufuate, basi pana ulazima wa mtu fulani afe kwa ajili yao. Jambo la kushukuru ni kwamba Mwenyezi Mungu ndiye kiongozi, yani ndio mwenye rehema ambaye kama hangekuwa mwenye rehema za kututafutia namna ya sisi kuongoka, tungekuwa ni wenye kupotea zaidi. Tukisoma Biblia Takatifu tunaweza kufahamu kwamba mawazo haya pengine hata kwa Nabii Musa, sawa na Biblia inasemekana alikuwa nayo mawazo kama haya mara baada ya kukaa siku 40 katika ule mlima ambapo alikuwa amefuata amri 10 ambazo ndio msingi mzima wa Torati. Wakati amekaa siku 40, wafuasi wake walitengeneza ndama wa ng'ombe wakawa wanamwabudu. Aliporudi Nabii Musa akiwa amechukua mbao mbili ambazo zimeandikwa amri 10 za Torati, akastaajabu kuona watu wanafurahia ndama, yani wanamwabudu ndama, wanafanya sherehe kwa ajili ya kumfurahia Mungu wao, Mungu sanamu. Kwa hivyo akaghadhibika sana Nabii Musa kiasi ya kwamba zile mbao mbili ambazo alipewa na Mwenyezi Mungu katika ule mlima alizivunja chini. Lakini baadaye akafikiria hakuna sehemu nyingine ya kwenda kueleza matatizo ya watu hawa ambao wamefanya makosa haya kwa Mungu ambaye amewahurumia kuwatoa katika mikono ya wana ya mfalme wa Misri, ambapo alikuwa ametumikishwa miaka mingi sana kwa adhabu kali, wanafanya mambo mengi sana yasiyokuwa na malipo yoyote. Lakini leo hivi wanaadiriki kufanya jambo hili ambalo kwa mtu mwenye akili asingeweza kujisahau, lazima angekuwa na shukurani mara tu kama angekuwa anakumbuka shida gani walikuwa wamezipata na sasa hivi wako katika raha gani. Lakini nabii wa Mungu huwa ni mtu mwenye kufikiria jinsi ya kuwaongoza watumishi wake, yani watu anayewaongoza, na yeye hategemei kwamba njia ya kuwaongozea watu hawa abuni yeye mwenyewe, bali anategemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye aliyemkabidhi kazi hii. Kwa hivyo Nabii Musa baada ya kupata manunguniko zaidi juu ya tukio hili, alifahamu kwamba wale watu wametenda makosa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini atafanyaje upatanisho juu ya watu hawa kutokana na hasira ya Mwenyezi Mungu ambayo ingewapata juu yao? Alichoamua ni kurudi tena katika mlima wa Sinai, akafunga kama alivyofunga mara ya kwanza kwa mujibu wa Biblia inatueleza. Lakini pia alipeleka manunguniko, yani malalamiko juu ya watu wake jinsi walivyofanya. Alisema, Biblia inatuambia asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kubwa, sasa nitakwenda juu kwa Baba, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia mungu wa dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoniandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yoyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Maelezo haya yanapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya 33, aya 30 hadi 33. Kwa hivyo maelezo ya Nabii Musa alayhi salam pamoja na jibu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari Inakuwa limepatikana jibu ya kwamba haiwezekani mtu afe kwa ajili ya dhambi za watu wengine, kwa sababu Nabii Musa kwa ajili ya watu hawa ambao walikosa nidhamu wakajitengenezea Mungu bandia, wakati ambapo Nabii Musa alayhi salam hakufikiria njia nyingine yoyote ya kuwaletea wokovu juu yao, alifikiri ajitoe kafara, ambayo leo hivi watu wanaitegemea kafara juu ya Nabii Isa, yani Yesu Kristo. Lakini kumbe kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu inaonyesha kuwa tayari kwa mtu yoyote mwenye kufuatilia mwongozo wa Mwenyezi Mungu, yani mwenye kufuatilia maneno ya Mwenyezi Mungu, tayari hawezi kuwaza habari ya kafara, madam Nabii Musa ambaye Isa mwenyewe, yani Yesu Kristo, yuko chini yake, yani ni nabii ambaye yuko chini ya Nabii Musa alayhi salam. Kwa hivyo Nabii Musa ndio kiongozi katika Israeli wote. Hivyo hata Yesu Kristo maadamu amesema katika Mathayo 5:17 kwamba msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati, la, sikuja bali kutimiliza. Kwa hivyo anatoa uhakikisho wa moja kwa moja kwamba yale yale ambayo yalipatikana wakati wa Musa kwa ajili ya mwongozo ndiyo hayo hayo yatakayokuwa mwongozo hata kwa wakati wake pia. Kwa hivyo ni ajabu kama mtu yoyote aeleze tu kwamba kuna uwezekano wa mtu kufa kwa ajili ya dhambi za mtu fulani, kama leo anavyohisiwa kuwa Nabii Isa, yani Yesu Kristo, amekufa na kubeba dhambi za watu wengine. Lakini pia tukirejea hiyo Mathayo, maneno ya Yesu Kristo anasema, anawakumbusha wanafunzi wake juu ya rehema ya Mwenyezi Mungu katika vitabu vilivyopita. Yesu Kristo aliwakumbusha juu ya rehema ya Mwenyezi Mungu ambayo hakuashiria kwenye mambo ya kafara hata kidogo. Katika Mathayo 12:7 aliwaambia wanafunzi wake, kama mngekumbuka maneno haya, yani ya Mwenyezi Mungu, nataka rehema wala si sadaka. Kwa hivyo kwa maneno kama haya inampa mtu fikira ya kwamba hata Yesu hajatoka nje ya mstari juu ya mwongozo ule ambao Nabii Musa alayhi salam aliupokea mara baada ya kwenda mara ya pili katika ule mlima wa Sinai kwa ajili ya kupeleka malalamiko juu ya ule uovu ambao wafuasi wake waliufanya. Lakini jambo lingine ni shukuru kwamba maelezo mengi yametoka kwa muhadhiri hapa wa kwanza. Ameeleza maneno ambayo yamo katika kitabu cha Ezekieli 18:1 hadi 4 nafikiri, kwamba watu wa Kiisraeli, yani Waisraeli walikuwa na tabia ya kuongea methali sana. Methali moja ambayo imeripotiwa katika aya hizi ni kwamba zabibu wale wazazi, lakini ganzi ya meno iwashike watoto. Ni jambo la ajabu sana hata katika mazingira ya kawaida tu kwamba mtu akila ale kitu kichachu. Kwa mazingira yetu hayo tunaweza tukatolea mfano kama vile ndimu, akila baba, je, ni kweli mtoto wake atapata ganzi ya meno? Kwa hivyo mfano huu pia unakusudia kuondoa mawazo ya kwamba mtu afe kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine. Kwa hivyo wazo kama hili si sahihi kabisa, na kwa mujibu wa Biblia, kwa kulipinga jambo hili, yani fikira hizi za watu, tunaelezwa kuwa watu wengi walipata ukaribu na Mwenyezi Mungu hata kabla ya Yesu Kristo hajafa katika msalaba kwa ajili ya kuondosha dhambi hizo ambazo zinafikiriwa kuwa ziliondoka baada ya yeye kufariki. Tunapata habari moja ya Melkizedeki, mfalme ambaye hana baba, wala mama, hana mwanzo hana mwisho, ambaye inasemekana kuwa tadumu kuwa kuhani milele. Waebrania 7:3. Kwa hivyo sasa mtu afikirie kuwa neema hii aliipataje? Je, huyu Melkizedeki alikuwa ni mfalme au kuhani aliyokuwapo baada ya Yesu Kristo, ima ni kuhani ambaye alikuwapo hata tangu Yesu Kristo hajapatikana na kutimiza kile kinachoitwa kuwa ndio kafara, yani kufa juu ya msalaba. Lakini si hayo tu, katika Mwanzo, kitabu ambacho hakina historia hata kidogo ya Yesu Kristo, tunasoma kwamba Enoko alienda pamoja na Mungu katika Mwanzo 5:22. Kwa hivyo kumbe, kwa mujibu wa taarifa kama hizi ya kwamba walikuwapo watu ambao walienda katika njia zilizo njema kabisa na kusamehewa dhambi zao, hii waliipata neema wakati ambapo hata Yesu hajafikiriwa kuwapo katika ulimwengu. Haya yote yanakusudia kuondosha fikra hizi za watu ambazo mara kwa mara wanapenda kurudia kuwa mtu anaweza kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Lakini pia kabla ya huyu Nabii Isa, yani Yesu Kristo, tunasoma habari hii katika Luka 1:5-6 kwamba zamani za Herodi mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmoja wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Kwa hivyo watu hawa pia inaonyesha walienda katika njia za Bwana pasipo na lawama yoyote. Inamaanisha hawakuwa na dhambi, yani hasira Mwenyezi Mungu haikuwaka juu yao. Ni watu ambao walipata ridhaa ya Mwenyezi Mungu hata kabla ya hii kafara, yani kabla ya tukio la kuwekwa Yesu msalabani. Kwa hivyo aya hizi zinakusudia kuondosha dhana hii, na bado tutaendelea kutoa ushahidi wa kwamba watu wengi wamezidi kupata neema ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya juhudi zao tu za kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu kwa kufuata maagizo ambayo Mwenyezi Mungu aliyatoa kwa manabii wao, ya kwamba wakifanya tu basi watakuwa wanapata ukaribu wa Mwenyezi Mungu. Tunasoma katika Luka 1:15 ambayo inasema sababu atakuwa mkuu, yani anaelezewa Yohana Mbatizaji ambaye kwa baadhi ya maandiko ya Biblia inaonyesha Yesu pia alibatizwa na huyu Yohana pia. Kwa hivyo kuhusiana na mtu huyu Biblia inatuambia sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Kwa hivyo hakuna asiyefahamu kuwa Yohana Mbatizaji na Yesu Kristo wa kwanza kuja ulimwenguni ni nani. Lakini pia juu ya ridhaa ya Mwenyezi Mungu na utakatifu, kwa mujibu wa Biblia inaonyesha kuwa huyu Yohana Mbatizaji atapata utukufu tangu hata akiwa katika tumbo la mama yake, yani hajazaliwa. Kwa hivyo inatakiwa watu wafahamu kuwa wakati Mwenyezi Mungu anaongea maneno haya ya kwamba mtu huyu atapata rehma tangu hata kabla hajazaliwa, kafara ya Yesu, yani kile kinachoitwa kafara ya Yesu hakijafikiriwa hata kidogo. Kwa hivyo pia ni aya ambayo inakusudia hasa kwa watu wenye kusoma kwa fikira pana Wasiwe, yani mawazo yao yanavunjwa kwa aya kama hizi, kwamba mawazo yao yanakwenda batili kabisa. Kuna maneno mengine pia katika Kumbukumbu la Torati 24 aya ya 16 ambapo Mwenyezi Mungu tunaweza kusema sasa anatoa jibu moja kwa moja juu ya mawazo kama haya kwamba mtu afe kwa ajili ya dhambi za mtu mwingine. Hapa Mwenyezi Mungu amesema mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao. Kila mtu auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe. Kumbukumbu la Torati 24:16. Kwa hivyo kama aya hizi zinatuongoza namna hii, iweje sasa watu leo wakubali kuwa Nabii Isa, yani Yesu Kristo, amekufa kwa ajili ya kuondosha dhambi za watu? Sasa hebu tuangalie dhambi zenyewe ambazo zinasemwa kuwa zimeondoka baada ya Yesu kufa msalabani. Hii nafikiri nitakuwa narudia tu, lakini muhadhiri ameshazieleza aya hizi kwamba ingawa watu wanaendelea kusema kuwa Yesu amekufa juu ya msalaba kwa lengo la kuondosha dhambi za asili, lakini hata hivyo inaonekana zinaendelea. Amekwisha zichambua muhadhiri, na mimi ninakuwa kama nazirejea tu tena kwamba katika Mwanzo, yani kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 19, Nabii Hawa anaambiwa kwa uchungu utazaa watoto. Yani tunavyozichunguza dhambi za asili ni zipi? Kwa hiyo msingi wake ndio aya hizi ambazo muhadhiri wa kwanza alikuwa ameshazifafanua, na mimi nataka tu kuongeza kwamba madamu nakataa kuwa, au sio mimi nakataa, Biblia inakataa kuwa mtu hawezi kufa kwa ajili ya watu wengine. Aya nyingi nimezihudhurisha mbele yenu na hapa nazirejea tena ili kila mmoja apate ufunuo katika kichwa chake ya kwamba baada ya kufa Yesu katika msalaba, hizi dhambi ambazo walipata baba zetu wa mwanzo, je, zimetoweka ima hazijatoweka? Na kama hazijatoweka, basi je, tukubali hizi aya ambazo zinatuelekeza kwamba mtu hawezi kufa kwa ajili ya dhambi za watu wengine, na kila mtu afanye juhudi yeye mwenyewe ili apate ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo Mwanzo 3:19, Hawa anapata laana ya Mwenyezi Mungu ya kwamba kwa uchungu utazaa watoto. Wakati ambapo katika kitabu hiko hiko cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 16 inatuambia ya kwamba Adamu aliambiwa kwa jasho la uso wako utakula. Kwa hivyo sasa, wakati ambapo tunakuwa na tumaini au watu wanakuwa na matumaini ya kwamba Yesu Kristo alipokufa msalabani tayari ilikuwa kwa ajili ya kuondosha dhambi hizi ambazo baba zetu hawa walikuwa wamezipata baada ya wao kula tunda ambalo walikatazwa na Mwenyezi Mungu. Je, zimeshaondoka ima hazijaondoka? Jibu, hazijaondoka, kwa sababu ikiwa Wakristo ndio watu namba moja wenye kuamini itikadi hii, bado tunashuhudia kwao, kwa wanawake wanaendelea kuzaa kwa uchungu, kwa wanaume pia wanaendelea kupata riski kwa jasho. Kwa hiyo kuendelea kwa mambo haya basi ni ishara ya kwamba Jambo hili haliwezekani kabisa ya kwamba Yesu amekufa msalabani kwa lengo la kuondosha dhambi hizi ambazo zinafikiriwa kuwa ndio dhambi za asili.
Asante kwa jibu lako mwalimu wangu. Tunaendelea na kipindi chetu. Mwalimu wangu, hivi ikiwa haiwezekani mtu kufa kwa ajili ya kubeba dhambi ya watu wengine, wewe unakusudia nini kifanyike ili kuzuia hii itikadi wasiendelee kuwa nayo mioni mwao?
Kitu ambacho kinachobidi kufanyika ni kuwa kila mwanadamu katika ardhi hii anatakiwa afahamu kuwa yeye ameumbwa, na kama ameumbwa, baada ya kuumbwa kwake, kila mmoja wetu ameambiwa kwamba anatakiwa amwabudie Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu anavyohitaji namna ya kumwabudu. Hivyo inatakiwa ifahamike, kila mmoja wetu anatakiwa awe na juhudi hiyo, na ndiyo maana kwenye hii Ezekieli 18 mstari ukianzia wa 5 na kuendelea inaeleza kwamba kama mtu atakuwa amefanya wema wa namna yeyote ile, basi wema huo utakuwa unamfaa yeye mwenyewe. Kwa mfano, mstari huu wa 5 anasema, bali kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo halali na haki, hakula juu ya milima wala hakuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake, wala hakumkaribia mwanamke wakati wa kutengwa kwake, wala hakumdhulumu mtu, bali amemrudishia mdeni wake rehani yake, wala hakumnyang'anya mtu bali mali yake kwa nguvu, naye amewapa wenye njaa chakula chake na kuwavika nguo walio uchi. Aliposema vinyago vya nyumba ya Israeli, alikuwa anamaanisha kuna yale masanamu mbalimbali ambayo watu wanakaa na kuyaabudia kinyume na Mungu wa kweli. Hivyo maana yake kwamba Mwenyezi Mungu hakutaka kitu chochote kiabudiwe kinyume na yeye, kama anavyoeleza vile vile katika kitabu cha Kutoka kwamba mtu ama mwanadamu asikae katika ardhi hii akatengeneza mungu yeyote wa bandia na akamfanya kwamba huyo awe mungu wa kumsujudia. Sasa ndugu zangu, tunatakiwa tufahamu, tusibweteke na tusikae tukajiridhisha kwamba tunaweza tukafanya makosa ya namna mbalimbali, hatia za namna mbalimbali, eti kwamba kwa sababu yuko mtu mmojawapo kati yetu amejitoa kufa kwa ajili yetu sisi sote. Hili swala sawa na maandiko mbalimbali yaliyokuwa yamerejewa hapa, tumeona ni kwa kiasi gani linavyokosa nguvu na kukosa usahihi ndani yake. Na alafu pengine niweke dokezo kidogo. Hivi tujiulize swali juu ya hukumu ya kibibilia juu ya yule mtu anayekufa juu ya msalaba, anayekufa msalabani au katika lile Golgotha. Biblia imesemaje? Tukiangalia Biblia katika Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 22 mpaka 23 inatueleza kwamba amelaaniwa kila aangikwaye juu ya mti. Sasa ikiwa kama ni kweli iwe Yesu amekufa juu ya msalaba, maana yake kwa neno hili itaonekana amelaaniwa. Mwenyezi Mungu apishe mbali.
Sasa kama ni tayari yeye mwenyewe amekwisha kuwa laana, Mungu apishe mbali, sisi anaobidi kutuongoza tutaepukanaje na hiyo laana? Ni sawasawa mtu tayari amekwisha chafuka matope mwili mzima, hana hata eneo moja lililokuwa liko salama, yani ni msafi, halafu aje akwambie mimi ninakuja nataka nikusafishe wewe, naona hapa umechafuka. Hivi atakusafisha au atakuchafua? Kwa hiyo sisi wale wanaoungana na lile neno lisemalo katika Wagalatia 3:13 kwamba Bwana amekuja kutukomboa katika laana ya Torati, Kristo amekuja kutukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa amefanywa laana kwa ajili yetu. Hilo kwa hakika haliwezi likawa sahihi hata mara moja. Sasa kama haliwezekani kuwa sahihi, maana yake turudi pale pale niliposema kwamba tunatakiwa tufanye juhudi zetu binafsi na jitihada zetu za dhati kabisa kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya kila lile ambalo Mwenyezi Mungu alilotutaka tulifanye, ibada ambayo Mwenyezi Mungu aliyetuagiza tuifanye, ili tuweze kunusurika na adhabu ya Mwenyezi Mungu na tuweze kupokewa katika hali ya furaha mbele za Mwenyezi Mungu pale tutakapokufa, tufe katika hali ambayo inamridhisha Mwenyezi Mungu na katika kifo ambacho Mwenyezi Mungu amehitaji kila mwanadamu afe ili aweze kupokelewa katika sura iliyo njema.
Naam, nishukuru kwa maneno safi, lakini pia na mimi nataka nichangie maneno haya kidogo, hasa kwa kuzingatia mwongozo aliyoutoa Yesu Kristo juu ya kuenenda katika njia safi hata mtu apate wokovu wa Mungu. Yesu Kristo hajawaambia wafuasi wake kuwa wategemee kafara, bali yeye kwa mujibu wa Mathayo 7:13 hadi 14 aliwaambia, ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao ni wachache waionao. Mathayo 7:13 hadi 14. Kwa hivyo sawa na maneno haya, fikra ile ya kafara ya Yesu kuwa ndiyo inawakomboa watu wote inavunjilia mbali kabisa. Na kama angefahamu kuwa yeye ametumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufa juu ya msalaba ili awe ukombozi kwa wengine, asingekuwa na haja ya kuwafundisha maneno kama haya. Kwa hivyo hapa inaleta picha moja kwa moja kwamba Yesu Kristo hakupewa agizo lolote na Mwenyezi Mungu kwamba atakufa juu ya msalaba kwa ajili ya watu wengi. Na sasa kama ilivyo desturi ya Yesu Kristo kwamba hakuna jipya alilokuja nalo, ila isipokuwa yote aliyokuja nayo ni yale yale tu yanayotokana na Musa alayhi salam. Kwa hiyo kanuni hii ya watu kujibidiisha mbele ya Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu kwa ajili ya kutafuta ukaribu wake ilikuwa ndio desturi hasa. Tunasoma katika kitabu cha pili Mambo ya Nyakati, kinasema Mwenyezi Mungu alisema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao. Kwa hiyo njia hii ndiyo inayofundishwa na manabii, na njia hii imekuwa Ni kama iliyorudiwa kwa manabii wote ambao walikuwa wakihukumiwa na kitabu cha Torati mara baada ya kukomeshwa dhana yao ya kwamba mtu anaweza kujitoa kafara kwa sababu ya watu waliofanya makosa, pale wakati Nabii Musa alikwenda kwa ajili ya kuwasilisha yale maneno, yani kuwasilisha hoja ambayo aliikuta wakifanya wale wanafunzi wake baada ya kurudi katika ule mlima wa Sinai kufuata zile amri 10 za Mungu. Kwa hivyo msingi sasa ukawa ndio huu kwamba kama mtu atakosa, basi Mwenyezi Mungu akaonyesha njia ya kwamba mtu yoyote mwenye kukosa basi dawa yake ni kujinyenyekesha kwa Mwenyezi Mungu. Basi kujinyenyekesha kwa Mwenyezi Mungu ndio njia mojawapo ya kutafuta ukaribu wa Mwenyezi Mungu. Na Yesu ndiyo maneno haya ameyaeleza kuwa ingieni kupitia njia nyembamba.
Asante sana ndugu watazamaji wa kipindi chetu hiki. Mimi naona kwa leo tuishie hapa. Basi Mungu panapo majaliwa tutakuwa tena na kipindi kingine. Tuseme inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.